Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika uchambuzi wa tawasuli ya Ahlul Badri na namna gani watu wanapaswa kuweza kuifanya ili majibu na yale yanatakiwa yaweze kuwa haswa kwa namna ambavyo wanatakiwa majambo yafanyike, ili kila mmoja abaini kwamba hii ni tawasul na wala si ushirikina, kama namna ambavyo jamii imeweza kutengenezwa na kuaminishwa kwamba Ahlul Badri ni ushirikina, kitu ambacho watu tu wanashindwa kuelewa baina ya tawasul na ushirikina nini, vyote vile wanaweka sehemu moja. Ndicho kinachoonekana hasa jamii sasa ambavyo ilivyo, watu wengi hawajui masuala mazima kielimu, basi wakiambiwa na wanabeba na kama namna ilivyo alivyofikishiwa na kuaminishwa siku baada ya siku. Ila kiukweli kabisa Ahlul Badri ni tawasul za kawaida ambazo ikiwa mtu atazifanya vile inavyotakiwa na natija yake ni bora mno na inapatikana tena kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Hivyo wewe tufuatilia, tuna Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tunaendelea katika uchambuzi wa kuitazama Ahlul Badri ambayo bila shaka watu wengi ambao wanatakiwa sasa wazinduke kunako kuitumia tawasul hii haswa kwa njia na taaluma na taratibu zake, ili baada ya kufanya natija ufanye kile tukifanyia iweze kupatikana. Muda huu ni salamu, na kisha takwenda kutazama kwa kina uchambuzi wa tawasul hii ya Ahlul Badri. Dr. Saidna Sheikh Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa la kuendelea tu katika uchambuzi wa Ahlul Badr ili watu waweze kuitumia kimaarifa. Maana yake ni wakati gani uweze kuitumia kama tawasul ili kupe natija ya kile unachokiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah akufanyie wepesi majambo yaweze kwenda. Ila bahati mbaya watu wengi pia wamekuwa hawajui namna ya kuitumia Ahlul Badri ili wapate yale waliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tawasul hii. Ndio maana watu leo wanaweza shekhe anaweza akaibiwa akatangaza nitafanya Ahlul Badri, na aliyoiba anamwambia fanya tu, unafanya chochote, na kweli inafanyika na hamna kitu, kwa sababu wanashindwa kuelewa ni muda gani ifanyike tawasul na muda gani mtu atakiwa aiandike kwa maana awe nayo, muda gani atakiwa aitumie katika masala mazima ya kuweza kuisoma kwa namna yake, namna ilivyo. Lakini daktari hapa atatupa muongozo uliokuwa bora kabisa, na wewe ikibidi kutaka kuitumia ina majibu mazuri mno.
Tawasul hii ya Ahlul Badri haswa ikifanywa kimaarifa na taaluma. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tunatazama katika suala zima la vipindi vyetu vilivyopita, tuliangalia namna ambavyo yani maulamaa lakini pia na kauli za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo inavyoweza kuzielezea tawasul na kwa ubora wake na namna ambavyo watu wanapaswa sana kuzifanya.
Ya Allah, ya Allah. Sah. Sallallahu wabarik wasallam. Tawassul sah. Sahih.
Mimi nikashangazwa, lakini ndivyo ukweli kwamba mtu anatakiwa afanye tawasul hata kwa zile hatua zake akiwa anaelekea katika ibada, katika swala.
Sahih.
Sasa basi tumeona namna ambavyo uchambuzi maneno ambayo yanayopatikana katika utangulizi wa kusoma dua yenyewe hiyo tawasuli yenyewe ya Ahlul Badri.
Sah.
Sasa basi imeandaliwa Ahlul Badri yenyewe katika kitabu, lakini watu hawaelewi tafsiri iliyomo ya yale maneno au wale maswahaba walioandikwa mle katika Ahlul Badri.
Ndio.
Je, maana hiyo watu kutokuijua imepelekea jamii kufahamu kwamba huu ni ushirikina. Sasa mimi ningependa tuanze uchambuzi wa zile beti zake ambazo ziko ndani ya kitabu hichi Ahlul Badri, ili kila mmoja sasa apate kubaini kwamba je, ushirikina tulioambiwa upo au la, na kama la, nini watu na washauri kuweza kutumia tawasul hii?
Sah. Sahih. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka ukimsoma mwanachuoni huyu Mustafa Rushdi ibni Ismail, huyu ni mwamba ad-Dimashqi ambaye ameandika Asmau Ahli al-Badri, ambayo bila shaka lau kama watu watafanya tawassuli kwa kupitia taratibu, mambo yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini miongoni mwa watu, yani advantage wanayoitumia ili kuwapandikizia watu katika vichwa vyao ya kwamba Ahlul Badri ni ushirikina, ni kwa sababu ni watu ambao hawajui tafsiri ya kinachoitwa Ahlul Badri katika hali za namna, yani wanatumia advantage kuwalaghai watu kuwa Ahlul Badri ni ushirikina, kwa sababu hawa watu wenyewe hawajui tafsiri ya kilicho katika Ahlul Badri, ambayo insha Allah tutakwenda kuifafanua hapa, na bila shaka wala wasiwasi kwa wale ambao wameacha akili zao zikiwa huru, kuanzia leo watasema ala, kumbe kundi la walaghai limeingia kazini kuwalaghai na kuwadanganya watu na kuwapandikizia watu machafu yasiyokuwepo katika Ahlul Badri na kuwapandikizia kwamba Ahlul Badri ni ushirikina.
Ahlul Badri.
Huu ni ulaghai wa genge la Kiwahabi na ni ulaghai wa genge lililopewa tenda na Mayahudi ili wafanye kazi ya kukataza kila kile ambacho kina matokeo bora kwa Waislamu katika hali ya aina moja ama nyingine. Msikilize bwana mkubwa huyu namna alivyoeleza, alafu niingie katika beti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mwamba huyu Mustafa Rushdi yeye anasema waqad ja'altuhum wasilati inda rabbil alamin. Yeye anasema hakika nimewajaalia hawa Ahlul Badri ya kwamba ni wasila yangu inda rabbil alamin, kwa kunifikisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Maana yake napitia kwao ili Allah subhanahu wa ta'ala anipe ninachotaraji na kutamani kwa wasila ninayofanya kupitia Ahlul Badri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ahlul wa ta'ala. Naam.
Wa ni'matil wasilatu inda nuzuli shadaidi wa qillati lhila, na akasema ya kwamba vile vile na hii ndiyo wasila ilokuwa bora na yenye neema nyingi, hasa pale ambapo wewe ndugu yangu unapokutwa na mitihani au ukawa katika hatua ambazo ujanja wako umefika mwisho.
Mwisho.
Kinachotakiwa wewe kama unajua Ahlul Badri tabarrukan wa tawassula, tawassali kupitia Ahlul Badri, alafu sema na Allah, mwambie ya Rabbi ninusuru kutokana na uzito wa majambo haya, ya Rabbi nipe njia ya kufanikisha katika majambo haya, baada ya kufanya tawassuli ya Ahlil Badri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Badri.
Kwa nini? Lianna almutawassila bijahihim, kwa sababu yule ambaye anayetawassali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jaha ya hao, kwa maana kupitia daraja zao hao Ahlul Badri, musibun, siku zote huyu mtu huwa anafanikiwa, yani siku zote huwa anapatia, siku zote mtu huyu huwa anafikia yale malengo anayoyaendea, na bila shaka Mola humpa kile anachotaraji na kutamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha mwamba akasema hasha an yakhiba, yani asema hasha, haiwezekani kabisa kabisa yule ambaye atakayetawassal kupitia Ahlil Badri an yakhiba, ni aghlabu sana mtu kukosa yale malengo anayoyaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake mwenyewe mwenye kitabu hiki cha Ahlul Badri yeye anasema Ahlul Badri ni tawassuli, lakini kadhalika Ahlul Badri ni tabarruku. Anasema hivyo katika hali za namna hiyo, kwa mazingira haya, kwa kuwa hii ni tawassul, hakuna ushirikina hapo.
Za namna hiyo.
Kwa kuwa hii ni tawassuli, hakuna shirki hapo. Hivyo watu watawassal sana kwa Ahlil Badri na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Sasa nataka twende tukazitafsiri hizi beti ambazo wahuni wa Kiwahabi mara kadhaa wamekuwa ndipo wanawaambia watu ya kwamba Ahlul Badri ni ushirikina.
Ushirikina.
Hebu sikilizeni hizi beti namna zinavyosomwa na namna zinavyotafsirika, alafu wewe mwenyewe ambaye umepandikizwa uoza huu kwamba Ahlul Badri ni ushirikina, acha akili yako huru, utaona kabisa kumbe wanachokifanya ni kuwalaghai watu. Kwa kuwa wanawalaghai watu katika hali za namna hii, na wewe shtuka, ikiwa hili utaliona ni ulaghai, basi vipi katika hayo mengine wanayoyafanya yatakuwa na usalama gani? Kama umeona kwamba hili ambalo linaloelezwa hapa, na wewe ukapata kufungukiwa akili yako ya kwamba kumbe tulikuwa tunadanganywa muda wote ya kwamba Ahlul Badri ni ushirikina.
Ushirikina.
Hayo mengine wanayokaa na kuambia watu ni bid'a, hayo hayafai. Una uhakika nayo gani baada ya leo kupata ukweli wa hili katika hali za namna hiyo? Zinduka ndugu yangu, hili ni genge maalum, lipo kazini, limepewa kazi na Mayahudi na lipo katika kumtumikia bwana wake ambaye ni Myahudi, katika kuhakikisha kila lililo zuri linatiwa dosari na kila kile ambacho kinachoweza kuleta natija basi kinavurugwa vurugwa na kupewa majina machafu machafu. Wapo kazini kwa kumtumikia bwana wao Myahudi katika hali za namna hii.
Namna hiyo.
Sikiliza sasa maneno haya. Mwamba huyu anasema, na yeye kaanza kutawassal kwa wale asharatu almubashirin biljanna, kwa maana wale watu 10 ambao waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akasema bil Mustafa ad'uka thumma bi alihi wa bi sahbihi ya dhal ula ya khaira barri la siyama arbaba badri man samau fakhran ala kulli alwara bahran wa bar qaumun lahum qila amalu ma shi'tum fadhunubakum rabbul bariyati qad ghafara ya rabbi bilhadi imamil anbiya sirril wujudi wa nurika zahil aghari ya rabbi bisiddiqi dhil fadli alladhi min ba'dihi ma nalahu abada bashar ya rabbi bil faruqi dhil ulya Umar wa bisirri dhi nurain Uthman al abarri wa bihaidari al karrari babil madinati al ilmi al imam al murtada al adib al dhakari wa bi Talhati thumma Zubairi wa Abdi Rahman kadha Sa'dun Sa'idu dhul athari wa bi'amiri ya rabbi farrij karbana Wa bisirrihim ya rabbi ballighna alwatar. Sikiliza maneno haya, fungua akili yako ndugu yangu.
Naam.
Hawa ni wahuni ambao wamekuja kuwapandikiza watu uozo katika vichwa vyao. Sasa usiwe wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaopandikizwa uozo na wewe unaukubali uozo huo katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno sasa, alafu mimi na wewe tuseme kuna ushirikina hapa. Maneno anasema bil Mustafa, bimaana atawassal bi Mustafa sallallahu alayhi, alba'u harfu jari litawassul, kwa maana hii ni harfu jari inayoeleza masala mazima ya tawassuli biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Tawasul.
Anasema bil Mustafa, kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ad'uka, ninakuomba ewe Allah subhanahu wa ta'ala, thumma bialihi, kisha kwa kupitia ali zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuomba ewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa bisahbihi, na kupitia sahaba zake Bwana Mtume Muhammadin, nakuomba e Allah, ya dhal ula, ewe Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wa hali ya juu, ya khaira bar, ewe Mwenyezi Mungu ambaye ni mbora wa waumbaji, ya Rabbi, ninakuomba kupitia Bwana Mtume na ahli zake na sahaba zake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Ba zake. Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna kauli ya ushirikina hapa?
Hapana.
Hii ni tawassul ambao sharia inaikubali na mambo yaende sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kisha akasema la siyama arbaba badri man samau, hasa hasa wale vinara ambao waliopigana vita vya Badri na majina yao yakatambulika, ambayo kwa majina hayo fakhran, ni fahari kwetu sisi kutawassali kupitia kwao, ala kulli lwara, kwa viumbe wote kabisa, bahran wa bar, wakiwa viumbe wenyewe wa bara na hata wale wa baharini.
Na baharini. Baharini.
Ni fahari kwa hawa ahlul badri kwa sababu kwa mapambano yao walioyafanya, leo mimi na wewe tumeupata Uislamu.
Uislamu.
Ya Rabbi, tunatawassal kupitia wao. Mola wetu tupe kile tunachotaraji na kuhitaji kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Kuna kauli ya ushirikina hapa.
Hapana.
Sasa watu wanawaambia watu albadri albadri, tena wanasema albadri ni ushirikina. Wewe nani kakwambia maneno haya? Tauhuni bwana. Qaumun lahum qila amalu ma shi'tum, na wanaambiwa watu hao, kwa maana sahaba hawa wa ahlul badri wameambiwa fanyeni mtakacho. Kwa nini? Fadhunubakum rabbul bariyati qad ghafara, kwa sababu madhambi yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasamehe, na ndio maana wakabashiriwa pepo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Pepo. Subhanahu wa ta'ala.
Sikiliza maneno haya, anasema ya Rabbi bilhadi imamil anbiya, ya Mwenyezi Mungu bilhadi, kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imamil anbiya, ambaye yeye ni kiongozi wa manabii wote, sirri lwujudi nuri kazahil aghar, ambayo ndiyo siri ya ulimwengu kupata ustaarabu, ndiyo siri ya ulimwengu kupata wema, ndiyo siri ya ulimwengu kupata nuru.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi wa nuri kazahi, na nuru yako iliyoangaza, al-aghar, tena yenye mwangaza ulio mkali kabisa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Mkali. Sallallahu alayhi wasallam.
Hapo wanaombwa Ahlul Badri au wanaombwa Allah?
Anaomba Mwenyezi Mungu.
Kuna ushirikina sasa hapa, wanajazajazwa watu kwa kuwa hawajui tafsiri ya haya maneno, wanaambiwa huo ni ushirikina.
Hapana.
Huu si ulaghai wa wazi kabisa. Alafu genge hilo linakwambia si ndo tupo katika manhaji sawa sawa.
Ulaghai mkubwa mno.
Manhaji gani aliyo sawa sawa? Yanaweza kuwa ni manhaji ya kuwalaghai watu na kuwaongopea ongopea watu na kuwazushia watu mambo ambayo yasiokuwepo.
Uongo.
Hii ni hatari sana katika hali za namna hiyo.
Haiwezekani.
Sikiliza. Kisha akasema ya Rabbi bisiddiqi dhil fadli alladhi, ewe Mwenyezi Mungu kupitia, ninakuomba ya Rabbi kupitia sahaba wa Bwana Mtume ambaye ni Abi Bakari ni Siddiq, dhil fadli, ambaye mwenye ubora wa hali ya juu, alladhi, ubora ambao min ba'dihi, baada yake Sayyiduna Abi Bakari ni Siddiqi, Malahu abada bashar, ubora ambao hajaupata kiumbe mwingine yoyote, bali ubora wa Abu Bakar atabaki kuwa Abu Bakari mwenyewe katika hali za namna hii.
Radhiallahu anhu. Yoyote.
Ya Rabbi, kupitia kiumbe bora huyu Abi Bakrin ambaye ni katika sahaba wa Bwana Mtume, ya Rabbi, ninatawassal kupitia yeye, ya Allah, naomba unipe jambo kadha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna ushirikina hapo?
Hakuna.
Kisha akasema ya Rabbi bilfaruqi dhil ulya Umar, ya Rabbi kupitia sahaba wa Bwana Mtume anaitwa Umarul Faruq, ambaye mwenye daraja ya hali ya aina yake, wa bisirri dhi nurain Uthman al-Abar, lakini na kwa siri ya huyu mwenye nuru mbili ambaye si mwingine bali ni nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni Uthman al-Abar, ambaye ni Uthmani anayetenda matendo mema na mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tete. Mazuri. Subhanahu.
Ya Rabbi, natawassal kupitia yeye na haja zangu na shida zangu, Mola wangu naomba unipe katika hali za namna hii. Kuna kauli ya ushirikina hapo?
Hapana.
Lakin kadhalika wa bihaidari karari babil madinati alilmi, lakin kadhalika na kupitia Haidar ambaye al-Karrar babil madinati alilmi, ambaye kwake ndiyo kuna mlango wa ilmu.
Ilmu.
Sawa. Al-Imam al-Murtada al-Abd dhakar, ambaye ni imamu aliyoteuliwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika bila shaka ni mmoja katika watu mashujaa na walio imara, yani anakusudiwa Sayyiduna Aliyu ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu katika hali za namna kupitia yeye, ya Rabbi natawassal kupitia Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya Rabbi nakuomba unipe kadha katika yale ninayoyatamani na kuyataraji.
Imara. Ibn Abi Talib sallallahu.
Kuna ushirikina hapo?
Hakuna.
Lakini wa bi Talhati thumma Zubairi wa Abdurrahman, lakini kadhalika natawassal kwako Allah kupitia sahaba Bwana Mtume alobashiriwa pepo Talha, kisha Zubair, kisha Abdurrahman, kadha Saadu Saidun, lakini kadhalika pamoja na Saadi pamoja na Saidu dhul athar. Hawa ni wale ambao wameacha athari ya dini yako ewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Natawassal kupitia hao, ya Rabbi unipe kadha, uniondolee kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kadha.
Kuna ushirikina hapo?
Hakuna.
Sasa watu wanajazajazwa uongo kwa sababu tu hivi vitabu hawajui maana yake ni nini katika hali za namna hiyo.
Hawavijui.
Wa biamiri ya Rabbi fariji karbana wa bisirrihim ya Rabbi ballighna alwatar. Lakini wa biamir, na natawassali ya Allah kwako kupitia sahaba wa Bwana Mtume anaitwa Amir, ya Rabbi fariji karbana, ewe Mola wetu, sio enyi ahlul badri, ewe Mola wetu nini, fariji karbana, tunakuomba Mola wetu tufariji, tuondolee mitihani na shida tuliokuwa nazo, wabisirrihim, na kwa kupitia siri zao, ya Rabbi, ya mema na mazuri mazuri walioyafanya, ya Rabbi, ewe Mola wetu, balighina alwatar, tufikishe katika malengo tunayo ya kusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mola wetu.
Haya ndio maneno yaliyomo katika Ahlul Badri.
Katika Al-Badri.
Anakuja mtu kwa kuwa anajua kwamba walio wengi al-awam, wengi ni watu ambao hawakusoma, wengi ni watu yani fata kumbo fata upepo, wanajua wengi hivi vitabu hawana au hawavijui, hata wakiwa wanavisoma hawajui maana yake ni nini. Ndio anapandikiza mtu, anatumia advantage hiyo hiyo kuwapandikiza watu ya kwamba Ahlul Badri ni ushirikina katika hali ya namna.
Ni ushirikina.
Muogopeni Mwenyezi Mungu, genge la wahuni wakiwahabi nyinyi, tenda maalum kutoka kwa Mayahudi ni hatari sana katika hali ya namna hii. Sasa na wewe ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia, hebu fungua akili yako, acha akili yako ikiwa huru kabisa.
Akili yako. Huru.
Haya tunayoyasema ndiyo yaliyomo katika Ahlul Badri, ndio ambayo yanaelezwa katika tawassuli ya Ahlul Badri katika hali za namna hii.
Ahlul Badri.
Sasa anapatikana mtu anakwambia huo ni ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu mkisoma Ahlul Badri mnachinja. Sasa kuchinja toka lini kumekuwa ni ushirikina?
Ushirikina.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini ndani ya Qur'an? Fasalli lirabbika wanhar.
Wanhar.
Allah anasema sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Mola wako.
Nimependa kufanya dua yangu na tawassuli yangu, kisha natoa sadaka ya kuchinja.
Kuchinja.
Shida ni nini?
Sio tatizo.
Eti anakuja mtu anasema wewe ni ushirikina, ushirikina. Na wewe unapandikizwa uozo na upumbavu, na wewe unabeba ule upumbavu wa namna hiyo, eti Ahlul Badr ni ushirikina. Amka, wanakuingiza chaka wahuni ambao wanapokea mishahara kutoka kwa Mayahudi huko kwa ajili ya kufanya mauzauza haya wanayoyafanya katika mazingira kama haya. Leo Uislamu umekuwa kitu dhaifu mno.
Kidogo. Dhaifu sana Sheikh.
Zamani ilikuwa ni vigumu sana kumwona mtu anakuja anamchezea Muislamu anavyotaka. Ilikuwa ni ngumu sana. Leo mtu anakuja mpaka msikitini kwenye anaiba hapo hapo msikitini.
Na anaiba.
Zamani nani alikuwa anaweza kufanya vitendo vya namna hii?
Na hamna cha kumfanya.
Kwa nini?
Sheikh
Kwa sababu ya tenda maalumu ya wahuni ambao wamepewa tenda hii kuja kudhoofu kabisa Uislamu wenyewe uwe haku.
Uislamu.
Sasa ili wao wawe wa kweli, watazame sasa wao, ili wawe wa kweli, si ndio wao wapo karibu na Mungu? Wanavyoitakidi wao, wakihisi kwamba wao wapo karibu na Mungu. Sasa waambie bana, mimi nimekuja nimeibiwa, nifanyieni dua, mwizi wangu arejeshe kitu changu au mwizi wangu apatikane, uone kama wataweza. Hawana wanachojua, kazi yao wamepewa tenda maalum ya kuja kupiga vita ilmu kama hizi. Leo yani shekhe amekuwa ni mtu mwepesi kuliko unaofikiria.
Yani shekhe, kwanza yani hivi sasa, yani zamani ilikuwa hata ukionekana mtoto wa shekhe tu watu kusogea sogea bila utaratibu ilikuwa ni shughuli.
Hatari sana. Inakuwa ngumu sana.
Lakini leo mzee, acha mtoto shekhe, mke wa shekhe mwenyewe anapatikana muhuni tu. Anaondoka naye shekhe.
Anachukuliwa na muhuni, anamzini mke wa shekhe kirahisi rahisi kweli,
Na hata akisema shekhe nitafanya, fanya tu ni chochote.
hakuna lolote shekhe. Fanya yani kwamba nitafanya kitu, utakaa nisome ruqya, soma hizo ruqya alafu utaona hamna lolote, ishara ya kwamba wahuni ambao wanapiga vita hawana cha ucha Mungu, hawana maarifa, hawana ujuzi, ni vurugu tupu, wametumwa kwa ajili ya kuja kuleta vurugu katika dunia hii.
Sababu Albadiri hawana chochote wanachojua. Ni hatari sana shekhe.
Ili wao wawe wa kweli, ilitakiwa tuone sasa ule ucha Mungu wao kwamba wapo katika manhaji sawa sawa, wakisema na Mwenyezi Mungu, Mungu anawasikia. Hatuoni.
Sheikh, mimi nishaona kituo kimoja wakati nilikuwa na sehemu nilienda. Sasa ikaonekana kuna kijana kapandisha mashetani. Sasa anapelekewa, mtu anapelekewa Wahabi sana, anapelekewa bwana huyu bwana ana shida ya mashetani. Shekhe alikimbia. Alichokifanya bwana, mpelekeni kwa fulani, huyo ndo anamuweza.
Alafu wewe fulani ni mtu wa tasawuf, alafu fulani akafika pale kamshika mkono tu, habari imekwisha dakika mbili.
Tasawuf. Yeye akafanya kidogo, shughuli ikaishi.
Allahu akbar.
Ni hatari sana shekhe.
Alafu hujashtuka kabisa kama hawa ni tenda maalum imetumwa kwa ajili ya kuja kuvuruga vuruga mambo.
Ili nitenda maalum shekhe. Na hatari zaidi ni kwamba yani wamefanya Uislamu kwanza hata ule uzito wake siku baada ya siku unazidi kushuka.
Ni hatari sana. Unazidi kushuka.
Manake thamani na hadhi iliyokuwa nao Uislamu, yani siku baada ya siku wao kwa kufanya kila kitu kuwa chepesi sana, yani inafanya mpaka watu wanachukua kama kitu kidogo, yani inafanya kufanya jambo lolote na isiwe chochote, yani fresh tu.
Sahihi. Chochote.
Hii ni hatari sana.
Ndio hivyo kweli.
Kwa hivyo sasa kinachotakiwa ni lazima watu wakubali kuamka. Na kubali kuamka lazima kubali kurudi katika taaluma zinavyotaka.
Sahihi.
Kwa sababu leo hii tutazama namna ambavyo Ahlul Badri, Sheikh, ni kweli zinasomwa Al-Badri sana tu na hakuna kinachobadilika chochote, watapoteza masaa matatu. Hamna kitu.
Unajua tatizo iko hivi, watu wengi sana na hata watu wa tasawufu wamejikuta na wao wanaishi kiwahabi bila kujijua kama silsila zao na taratibu zao wanaishi katika taratibu za kiwahabi.
Za kiwahabi.
Yani walio wengi sasa hivi wameacha zile taratibu za mashekhe zetu, jinsi walivyokuwa wakituelekeza, walivyokuwa wakifanya, matokeo yakitokea vizuri, wengi wameacha. Kwa kuwa wengi wameacha, wanaishi katika taratibu za kiwahabi. Wakati mwingine hawajijui kama hizo taratibu wanazokwenda nazo ni taratibu za kiwahabi.
Kiwahabi.
Yani wanaishi kiwahabi ndani ya tasawuf.
Tasawuf.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama wengi sana wapo katika hali za namna hiyo.
Na ndio wengi kwa sasa.
Na hata ukiwakuta hata zile yani spichi zao utaona ni spichi zimejaa uwahabi kwa asilimia nyingi kuliko tasawufu katika hali za namna hiyo. Na inawezekana huyo mtu wa hali ya namna hiyo akawa hajijui kama amejaza spichi za kiwahabi katika mrengo wake, hali ya kuwa yeye si katika taratibu za kiwahabi.
Si Wahabi.
Hii ni hatari ambayo tulikuwa nayo hivi sasa. Nataka nije nimalize hapa. Nasoma kwanza hii beti ya kwanza, alafu kisha nakuja kumalizia kwa maneno ya mmoja katika wana wa vioni. Katika Ahlul Badri hii ina maneno ambayo tukianza katika harful hamza, maana imepangwa yale majina kwa alfabeti, yani bihurufi alhijaiya, kwa alfabeti.
Harufi, alfabeti zina.
Akasema biubaihim wa biakhnasin maa arqamin wa biasadin anasi kadha ansaha nasir biunaisihim ausi kadha ausun iyasun maa iyasi najjina min kulli shar. Anasema biubaihim, ya Rabbi, tunatawassal kupitia Ubay, wa biakhnasi, ya Rabbi, tunatawassal kupitia sahaba anaitwa Akhnas, ma Arqami, pamoja na sahaba anaitwa Arqami, wa bi As'adin, ya Rabbi, tunatawassal kupitia sahaba anaitwa As'ad, Anasin, lakini kadhalika tunatawassal kupitia sahaba anaitwa Anasi, kadha ansah Nasir, kadhalika ya Rabbi tunaomba kutoka kwako tupate nusra biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna kauli ya ushirikina hapo?
Hapana.
Biunaisihim, ya Rabbi, tunatawassal kupitia kina Anas, Ausi, lakini kadhalika na kina Aus, kadha Ausun, kadhalika bwana mkubwa sahaba anaitwa Ausun, Iyasun, kadhalika sahaba anaitwa Iyas, ma Iyasin, pamoja na sahaba anaitwa Iyasi. Tunataka nini kwako wewe Mola wetu? Najina min kulli sharri, tunakuomba utuokoe kutokana na kila aina ya shari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shari.
Haya ndiyo yaliyo katika kitabu cha Ahlul Badri.
Ahlul Badri.
Sasa hapa unaona kuna ushirikina.
Hapana.
Yani hawa watu namna gani katika hali za namna kama hilo alitoshi. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hebu nimshike kwanza mwamba hapa, nataka niseme kidogo maneno ya mwamba huyu.
Yallah.
Tukisoma maneno haya, hebu twende sasa tukatazame hiyo tawassul ni kitu kinachokubalika au wamekurupuka kama jinsi ambavyo wanavyosema wahuni wa Kiwahabi. Sikiliza maneno Al-Allama Shihabu Ramli Ash-Shafi'i. Hapa tunazungumza madhhab ya Al-Imamu Shafi'i.
Imam Shafi'i.
Huyu bwana mkubwa Yesu ila radhiyallahu anhu aliulizwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, faajaba, akajibu akasema hivi: innal istighathata bil anbiya'i wal mursalina alayhim salatu wassalam, hakika kumuomba Allah kwa kupitia manabii wake Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika kupitia mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala, wal awliyai, na kupitia mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal ulamai salihin, na wanawavioni waliowema, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutawassal na kupitia kwao hao, jaizatun, ni kitu ambacho kinachojuzu, kwa maana ni kitu kinachokubalika kisharia.
Kubali.
Walirusuli wal anbiyai, na manabii na mitume, wal auliyai, na mawalii, ighathatu ba'da mautihim, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wao hata baada ya kufa kwao inajuzu. Lianna mu'jizata al-anbiyai wa karamata al-awliya, kwa sababu miujiza ya manabii na karama za mawalii la tanqati'u ba'da mautihim, havikatiki eti kwa sababu wao wamekufa katika hali za namna hiyo.
Wamekufa.
Wapo wahuni huwa wanasema mtume hawezi kunufaisha kwa sababu amekufa. Tena wanadiriki kusema fimbo yangu hii ni bora kuliko mtume kwa sababu hii fimbo inaweza kuia nyoka. Abdul Wahabi kasema maneno kama haya, fimbo yangu inaweza kuia nyoka, lakini mtume kafa kalala huko kaburini, kwa hiyo fimbo yangu hii ni bora zaidi kuliko mtume alivyo sasa katika hali za namna hii.
Kuliko Muhammad.
Maneno ya kikafiri kabisa haya, ya kikafiri kabisa haya maneno.
Naona kafiri kabisa.
Yaani mtume aweze kunufaisha akiwa hai, lakini kwa kuwa kafa hana tena manfaa.
Hanufaishi.
Maneno ya kikafiri kabisa. Na ndio maana hata mmoja katika wale Wakristo ambapo ni genge la mawahabi ni tawi lao, akasema katika kitu ambacho wao wamefurahi Ni ili genge la mawahabi kuja kudogosha sifa za Bwana Mtume Muhammad, kumshusha Bwana Mtume kuwa sifa zake ndogo zaidi katika hali za namna hiyo.
Sifa sallallahu alayhi wasallam.
Ni tenda Wakristo waliowapa mawahabi, na mawahabi wanalitenda, wanafanya tenda hilo kwa uzuri zaidi kwa kauli zao wenyewe Wakristo katika hali za namna hiyo.
Vizuri.
Wallahi ni hatari kabisa katika mazingira kama sasa. Yapo majitu yanasema Mtume alipokuwa hai ndio ilikuwa inafaa kutawassal kupitia Bwana Mtume, lakini kafa haitakiwi.
Ndio alikuwa anafaisha.
Hiyo ni kufuru, ni shirki. Yani akiwa yupo hai ukitawasali kwake anakuwa hawi Mungu.
Alafaa
Kwa kuwa kafa ukitawasal kupitia Bwana Mtume, maana yake umemwabudu.
akiwa amekuwa Mungu.
Nani anamwabudu Bwana Mtume? Nani? Jamaa namna gani hawa?
Hatari sana Sheikh.
Wanataka kuleta uongo na uozo wa hali ya juu, kuongopea watu ya kwamba watu wanamwabudu Bwana Mtume. Nani anamwabudu Bwana Mtume? Wahuni wakubwa nyinyi.
Ni hatari sana Sheikh.
Sasa wanasema lianna mu'jizata al-anbiyai wa karamata al-awliya, kwa sababu miujiza ya manabii na karama za mawali la tanqati'u ba'da mautihim, havikatiki baada ya kufa kwao. Wa amma al-anbiya'u, na hakika ya manabii, fa innahum ahyaun fi quburihim yusallun, hakika wao wapo hai makaburini mwao na wanasali. Na hii ni kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wayahujuna, na wanahiji, kama waradat bihi al-akhbar, kama jinsi ambavyo zilivyopokelewa habari. Fatakunu lighathatu minhum mu'jizatan lahum, basi inakuwa kule kutawassal, kwa maana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wao ni muujiza miongoni mwa muujiza wa shuhadaa aidan ahyaa shawahidu naharan jaharan. Lakini kadhalika na vile vile kuna mashahidi ambao wapo hai kabisa, shuhidu naharan jahara, hayo yameshuhudiwa yakisemwa na Allah subhanahu wa ta'ala mchana kweupe kabisa.
Weupe
Si Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun.
kutilu fi sabilillahi amwatu miyurzaqun.
Allah anasema ya kwamba msije mkadhania wale ambao waliopigana katika dini ya Allah mkasema wamekufa. Hapana, hao wapo hai na wanaendelea kupata riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona mambo.
Naam.
Wa amma al-awliya'u fahiya karamatun lahum, amma mawali bas kadhalika, tukisema ya Rabbi tunakuomba kwa kupitia wali fulani, Mola wetu tunakuomba tujibu kadha wa kadha, ni kwa sababu zile karama zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Karama zao
Anatokea mtu leo anakuambia kutawassal ni ushirikina.
ni ushirikina.
Subhanallah, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi wahuni nyinyi. Kutawassal haijawahi kuwa ushirikina na wala haitokuwa ushirikina ila an taquma saa, mpaka kiyama kitatokea katika hali za namna hii. Hawa ni wachache katika wana wa vioni wakubwa kabisa ambao wameeleza katika sala zima la tawassul. Kwa hiyo nikwambieni ndugu zangu, kutawassal kwa Ahlul Badr jaiz, inafaa na wala hakuna ushirikina wala hakuna ukafiri wala hakuna uchawi katika Ahlul Badri. Jambo la msingi ni wewe ambaye unatawassal kupitia Ahlul Badri, swali, unajua maalumati ya Ahlul Badri? Hilo ndo swala gumu. Ni wakati gani, kwa jambo gani, kwa utaratibu gani Ahlul Badri unaweza kuwatumia biidhnillah katika tabarrukan, kwa kutabaraki kupitia wao, na ni wakati gani Ahlul Badri unaweza ukatawassal kwa kupitia wao.
Tabaru.
Tawassula inatakiwa iweje na tabarruka inatakiwa iweje biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Iweje?
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tuliwahi kutokewa na mkasa mmoja na tukafanya Ahlul Badri.
Yallah.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatuchawia chawia sana sana tu, basi ikawa katika kule kutufanyia fanyia uchawi, watu wakawa wanajikuta wanaingia katika mashakili ambayo hayaeleweki eleweki.
Hali kama
Kumbe kuna jitu moja limekaa kazi yake linarusha sihiri zake.
makombora tu.
Basi sisi siku yetu tukakaa tukasema hapa lazima tupige tawassul ya Ahli al-Badri, Kinondoni shamba hiyo. Basi tukapiga zile tawassul zetu kwa taratibu zake namna zinavyotakiwa. Tena siku hiyo tumefanya tawassulan wa tabarruka, Yaani tumefanya tabarruk na tawassul kwa wakati huu mmoja.
Mmoja.
Subhanallah, hatujamaliza hii tawassuli ya ahli albadri, tayari majibu yashapatikana kule. Alhamdulillah rabbil alamin.
Rabbil alamin
Ndivyo tawassuli ya ahlul badri inavyokuwa katika namna zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ilivyo.
Hivyo ukimwona mtu anakwambia ahlul badri soma tu, basi jua huyo mtu hajaijua utendaji wa ahlul badri.
Haina kitu. Ahlul Badr.
Lakini ahlul badri huwa mara nyingi sana ikifanywa inaleta matokeo ya haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio Allah na ndio Mwenyezi Mungu anayejibu na ndio Allah aliyowaridhia ahlul badri, na sisi tunampitia katika njia hiyo ya Rabbi, kwa kuwa hao umewaridhia. Mola wetu tunaomba kupitia wao tupe kadha, kupitia wao mdhihirishe adui yetu tuweze kumwona biaini lmujarrad biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, nadhani sasa kwa wewe ambaye akili yako umeacha huru, umebaini wazi sasa kama Ahlul Badr ni nini na inatakiwa ifanywe kwa utaratibu gani. Kitu pekee ambacho unachoweza kukwambia ni kwamba fursa ya kuifanya tawasul, lakini pia tabaruku ya Ahlul Badr ni kitu bora mno, kwa sababu mara nyingi sana majibu ya Ahlul Badr pamoja na tabaruku yake, ikiwa kama utaifanya vile inavyotakiwa, basi mara nyingi haimaliziki kwa maana ya kumaliza kufanya, au haipiti masiku yasiyopungua 7, isipokuwa majibu ya kile ulichokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hurejesha vile vile ulivyoomba. Na kwa sababu huyu anafanyika kwa sababu Allah unaofanya tawasul kupitia wao ni watu ambao Allah aliyowaridhia, maana yake watu ambao safi Allah kawaridhia. Kwa hiyo kutokana na ridhaa yake Allah kwa viumbe hawa ambao unafanya ndio sehemu yao kutambukia kufikia Allah, Allah anakupa bwana, isipokuwa tu watu wengi wameshio hawajui namna ya kuifanya Ahlul Badr vile inavyotakiwa. Lakini kibaya zaidi kwamba watu wengi wanafikiri kwamba kufanya Ahlul Badr ni kuweka tu ndimu na nili, kuweka ndimu, kuweka nili, basi ndio imemalizika. Sio kweli. Kuna wakati mwingine kila kitu kwa uzito wake kinakwenda taratibu zake. Wakati mwingine lazima watu wachinje kweli, sio masahara. Lazima pachinjwe kweli, kitakiwa kuchinjwa lazima pachinjwe tena kwa taratibu zake inavyotakiwa kuchinjwa, ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo nafasi ya kufanyiwa Ahlul Badri ya kweli kabisa, nafasi hiyo ipo, ingawa taratibu zake zinataka utulivu mkubwa mno, ili kubaini, je, inatakiwa ifanyike tawasul tu au ifanyike tabaruku tu au ifanyike vyote viwili kwa wakati mmoja. Hapo ndipo kwenye maarifa makubwa, na ndio watu wengi wanachemka. Ndio mtu akisema bana soma, anaambia soma tu, unajua mwenyewe, soma na kile chochote na kweli unasoma, hata usome mara 100 hakuna kinachoweza kubadilika chochote, kwa sababu njia taratibu unatakiwa upite na kuwa haujazifikia. Maana yake ukipita majambo, ukipita njia isiyo ya kweli, maana yake huwezi kufika unapotaka kufika, maana yake wewe utakuwa unaita ujanja ujanja. Lakini pia ukipita njia ambayo unayofahamu, bila shaka utafika unapotaka kwenda kufika, kwa mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Cha msingi tu ni kwamba unayo nafasi ya kufanyiwa Ahlul Badri ya kweli kabisa. Na hapa kinachofuata tutaanza kuuliza miongoni mwayo, kuna watu ambao wamechukua haki za watu. Maana yake kuna mtu kadhulumiwa shamba yake au nyumba yake, au kadhulumiwa sehemu ya kazi yake kadhulumiwa. Je, unaweza vipi kutumia tabaruku hii au unaweza kutumia vipi tawasul hii Ahlul Badri ili uweze kufikia katika yale makubwa? Vipindi vinavyofuata tutaanza kubaini moja baada ya kingine kwa namna gani kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia mlango wa kufanyiwa Ahlul Badri iliyokuwa bora kabisa upo. Cha kufanya nini? Namba unaziona hapo, chukua hizo namba, piga simu kwa WhatsApp au tuma voice kwa WhatsApp, au unaweza kupiga simu ya kawaida au katika message ya kawaida. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa nafasi unayo ya kufanyiwa Ahlul Badri yenyewe, kwa maana Ahlul Badri ya kweli, kwa taratibu zake, kwa njia zake, na majibu huwa vile ambavyo mtu alivyowekea nia zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya anayafanya Allah kwa sababu ndiyo sehemu pekee ambayo mwenye kuweza kuyatoa majibu yaliyo ya kweli. Cha kufanya, namba hizo hapo, chukua namba, piga simu kwa WhatsApp, tuma voice kwa WhatsApp, tuma message kwa WhatsApp, au piga simu ya kawaida, au tuma message ya kawaida ili uweze kuongea na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa kinachotakiwa kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khairi nyingi zitapatikana. Tufanye sana tawasul ya Ahlul Bait kwa sababu haina ushirikina na haiwezi kuwa ushirikina, isipokuwa tu majibu yake huwa ni mazuri na ni ya haraka mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nawe mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.